Usilie Rehema, ikiwa ni sehemu ya tatu. Kumbuka tu ya kwamba simulizi hii utaipata yote kupitia hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kwa haraka zaidi, basi pakua application ya SMix app inayopatikana Google Play Store. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Msimulizi ni mimi Anko J_ pale Instagram. Karibu katika sehemu ya tatu. Mke wangu, sijui hata nizungumze kitu gani. Usiwanyoshe kidole wanaume wote, nafsi zimetofautiana. Nashindwa kuvumilia maisha ya shemeji yangu Rehema. Wingu zito limetanda katika Afrika zangu. Ni lini wanawake watatabasamu? Ni lini wanawake watapata amani katika ndoa zao? Natamani dunia nzima ibebe fikra zangu za kutetea wanawake wanaonyanyasika na kuachia maumivu ya milele. Hatimaye Juma pamoja na mke wake waliitwa na wauguzi, wakapelekwa mpaka ile wodi ambayo alilazwa Rehema baada ya kushonwa jeraha lake. Walipofika walikuta tayari Rehema fahamu zimerejea. Ndipo akawauliza, Rabi wangu yuko wapi? Mwanangu, tulizo langu, mfariji wangu, nileteni mtoto wangu. Jamani, nimbebe, nileteni. Nikimwona mwanangu maumivu yanaweza kupungua. Nampenda sana yule mtoto, siko tayari kumwacha. Mleteni mbele ya macho yangu, ashuhudie jinsi mama yake nilivyotawaliwa na maumivu yasiyo na kifani. Tazama leo mgongo wangu hautamaniki kabisa. Nasikia kama nimemwagiwa maji ya moto. Sina thamani tena kama mwanamke. Juma alitikisa kichwa chake akaruhusu machozi yamtoke, ila akawahi kuyafuta kwa kitambaa chake. Kisha akamwita shemeji yake huku akimwambia, shemeji yangu, shemeji yangu Rehema, tuko hapa kwa ajili yako tangu ulipofika. Unavyotuona mimi pamoja na mke wangu hatujaweka kitu chochote kinachoitwa chakula katika matumbo yetu. Machozi yako yametugusa wengi. Tunakuomba usilie, eh? Mfariji wa wanyonge ni Mungu pekee. Tunatambua kabisa mwili wako umechoka kuvumilia maumivu hayo, ila piga moyo konde, majaribu utayashinda tu Rehema, shemeji yangu. Wakati Juma anazungumza, Rehema alikuwa amenyamaza huku akiwa ameunyosha mkono wake ambao ulikuwa na drip la damu, lakini alijikaza akafungua kinywa chake akamwita shemeji yake. Shemeji Juma. Naam shemeji yangu, niambie. Nisikilize shemeji yangu Juma. Kwa nini lakini mmemficha mwanangu? Sitaki tena kumwona Isa mume wangu. Labda aje hapa nikiwa nimekufa. Huwezi amini shemeji yangu, mwanangu Rabia na miezi 6 tu. Lakini hapa nilipo nina mimba nyingine kubwa tu. Sema tumbo halionekani. Nimekuwa mtumwa wa mapenzi kwa Isa. Nilimwambia kuhusu uzazi wa mpango, alinitukana sana na kuniita mimi malaya. Ikanibidi ninyamaze. Nashindwa kumwelewa Isa mume wangu kunipa ujauzito anapenda, lakini kukataa watoto wasio na hatia anakuwa wa kwanza. Kiukweli shemeji yangu Juma, mimi naumia sana. Hiki kiumbe kilichomo ndani ya tumbo langu ni bora nife nacho kuliko kuvumilia nikajifungua kwa uchungu kisha kaja kuteseka kama Rabia. Jamani, nimechoka kuendelea kuzungumza. Nileteni mwanangu nimuone kwa mara ya mwisho kabla sijaipa dunia mkono kwa heri. Kimya kilitawala kwa sekunde kama 10 hivi. Walibaki wakitazamana tu katika hali ya wasiwasi. Kitambaa cha Juma cha mkononi kilikuwa kimelowana na machozi mpaka kaanza kukikamua, huku akimwambia mke wake, jamani mke wangu, tunazidi kuwa mashuhuda kwa haya anayoyapitia Rehema. Tuzidi kumwombea. Tuzidi kumwombea, labda dunia inaweza ikatenda miujiza ikayabadili maisha ya shemeji yangu. Siku zote mke wangu, shida haina hodi, na pia shimo la ulimi mkono haufiki. Mcheza na tope humrukia. Kiukweli Rehema ana moyo wa pekee, Ana moyo kipekee wa kuvumilia mengi. Dunia ni kitu dhaifu sana. Wakati Juma akiendelea kuzungumza, alishangaa ghafla daktari anawaita wote wawili, yani yeye pamoja na mke wake, akawapeleka kule alipolazwa mtoto wa Rehema. Walipofika daktari akawaambia, mnavyomwona huyu mtoto anahitaji msaada wa kuongezewa damu. Kama mnavyoona saizi ni jioni sana. Sasa niombe niwapime damu zenu, nione itakayofaa basi tumsaidie mtoto. Daktari alikamilisha zoezi zima la kupima damu, akagundua Juma damu yake ni grupu O, hivyo inafaa kuongezewa mtoto Rabia. Basi Juma alilala juu ya kitanda tayari kwa kutoa damu. Baada ya dakika 15 kupita, damu ilikuwa imejaa tayari. Lakini daktari alipoenda kumwangalia mtoto akakuta ameshafariki tayari. Ilibidi awaambie, sasa jamani, poleni sana, naona mtoto kafariki tayari. Juma alishtuka sana na kuanza kupiga kelele huku akisema, daktari, umesema kweli Rabia kafariki? Hapana jamani, malaika wa Mungu kakosea nini huyo? Kwa nini kifo akiangalia hata umri? Mrudisheni Rabia, angalau mama yake amuone. Dunia umemtesa Rabia we, hujaridhika? Ukamua mpaka umwe kabisa. Tutamweleza nini Rehema mpaka elewe hapa duniani? Aje. Dunia umenipa mtihani mzito sana katika maisha yangu yote hapa duniani. Juma alichanganyikiwa, akainua macho yake juu, akailaumu mbingu kukubali Rabia aiage dunia mapema. Nafsi yake ilipingana na kile alichokiona. Uso wake uligeuka bahari ya machozi, mwili mzima ulitetemeka kama kafungiwa mashine ya kusagia nafaka. Alijiuliza maswali mengi sana. Rehema atakuwa katika hali gani atakapopokea? Vipi maumivu hayo? Hakupata majibu sahihi. Juma aliendelea kunena na nafsi yake huku akiapa kumtuliza shemeji yake. Mke wa Juma alimuita mume wake. Juma, mume wangu. Naam, mke wangu. Naomba unisikilize mume wangu. Ni jukumu letu kuubeba mwili huu wa marehemu. Tumefadhaika sana ndani ya nafsi zetu. Dunia imependa tuonekane katika hali hii ya ukiwa. Tushukuru kwa yote, tupoke msiba huu kwa mikono miwili. Nguvu zimeniishia mume wangu, mimi kama mzazi na mwanamke pia. Sijui itakuwa vipi pindi tutakapokabidhi mwili wa mtoto kwa mama yake. Ardhi inaweza ikapasuka, makaburi yakafukuliwa kwa kile kilio kitakachotoka kinywani mwa Rehema. Kweli dunia ni msiba na furaha, kuna ugonjwa na afya njema katika mwili wa binadamu. Juma aliinua mikono yake kwa utulivu, akaufunika mwili wa Rabia kwa kutumia kitenge kile cha mama yake. Lakini uvumilivu ulimshinda Juma. Alianza kulia kama mtoto mchanga. Ah, Rabia, mtoto wa rafiki yangu Isa, umeamua kuondoka peke yako. Umechoka na manyanyaso ya babako. Rabia, Rabia, nilikupenda sana, ila dunia imebadili furaha yangu. Tazama sasa. Umetulia tuli, uweze hata kutikisika Rabia. Jamani ewe Rabia, umeondoka pasipo watu kutarajia. Umeondoka wewe pamoja na ndoto zako za baadaye. Macho yako umeyafumba Rabia, kana kwamba umechoka kuona matendo machafu anayoyatenda babako mzazi. Jamani Rabia, nakuomba umsamehe Isa babako. Najua kabisa umeondoka ukiwa na chuki naye. Dunia dunia. Juma hakuweza kuendelea kuzungumza. Akaamua kuubeba mwili wa Rabia na kuelekea nao katika wodi alikolazwa Rehema. Wakati Juma akiwa ameubeba mwili huo, alijisemea mwenyewe kwa sauti ya chini chini ya kwamba, malaika wa mbinguni, sogeeni karibu nizungumze nanyi. Kweni na huruma, mwamsheni malaika huyu niliyembeba katika mikono yangu. Hakustahili kabisa kuondoka nyakati hizi. Nichukueni hata mimi niko tayari. Kweli kifo hautendi haki. Kwa nini unabagua? Mtoto kateseka sana, lakini bado kifo kama uondoke na roho yake. Kifo wewe ni kiumbe wa aina gani uliokoswa huruma?
Hatimaye Juma alifika mlangoni katika wodi ile ambayo amelazwa Rehema. Alijaribu kuyafuta machozi yake lakini alishindwa, yaliendelea kumbubujika pasipo ya kukoma. Juma aliamua asimame nyuma ya mlango, akachukua kipande cha kanga cha mke wake akafuta machozi yake kwa sababu kitambaa chake kilikuwa kimeloa tayari. Juma alijitosa kwenye dimba akaanza kuzipiga hatua kuelekea katika kitanda kile alicholazwa Rehema. Kwa bahati nzuri, Rehema alikuwa hajalala. Alipomwona tu shemeji yake, "Afadhali shemeji yangu, naona umesikia kilio changu mpaka leo, ukaamua kuniletea Rabia mwanangu. Naomba unipe nimbebe na kumkumbatia pia." Ghafla Juma alianza kujawa na uoga. Kijasho chembamba kilianza kumchuruzika kwa pani kikisindikizwa na machozi. Basi Juma alimpa Rehema mtoto pasipo kumwambia jambo lolote. Rehema alimpokea Rabia na kumlaza kifuani kwake, ila Rehema alishangaa kumwona Juma pamoja na mke wake wakiwa wanalia. "Shemeji, mbona unalia?" "Hapana Rehema, sio kwamba nalia, ila Shemeji Juma, mbona unasita kuendelea? Ila nini? Ila mbona zimekuwa nyingi?" Juma alifuta chozi lake akajiweka sawa, kisha akaanza kuzungumza. "Samahani na pole sana shemeji yangu Rehema. Kama kulia nimelia sana. Hisia zangu za maumivu zimenifanya nionekane niko kuzimu. Ngoja nikwambie, mwanao Rabia tayari kashafariki, na hapo ulipo umeubeba mwili tu wa marehemu wa mwanao." Rehema alishtuka sana, huku akiwa na drip la maji mkononi alianza kumtikisa mwanae kwa nguvu. "Rabia, Rabia, Rabia mwanangu amka. Unisimulie umepatwa na nini jamani kipenzi changu? Yaani umelala kifuani kwangu kwa marehemu tayari. Nimeikosea nini dunia mimi jamani? Mungu wangu, nirudishie mwanangu jamani. Ameteseka sana." Rehema alizidi kuukumbatia mwili wa marehemu wa mwanae Rabia na hakutaka mtu amguse. Ndipo Juma akamwambia kwamba jamani shemeji yangu, na kuomba usilie, nisikilize mimi, usilie Rehema. Rehema usilie, usilie Rehema. "Hapana shemeji yangu Juma, niache nilie. Kwa nini lakini eti kifua changu kimegeuka sanda ya mwanangu? Kifua changu kimegeuka jeneza la mwanangu. Kifua changu kimegeuka chumba cha kuhifadhia maiti ya mwanangu. Kifua changu leo kimegeuka kaburi la mwanangu. Ah, jamani, kwa nini mwanangu umeamua kufariki? Ni pigo kubwa sana katika nafsi yangu. Uchungu wa mtoto katika nyonga mama yake. Tazama ni uchungu kiasi gani naupata kuona mwanangu akiwa amepoteza uhai wake." Simanzi ilizidi kutawala katika wodi ile. Mke wa Juma akachukua kitenge chake na kuanza kumfuta Rehema machozi. Kisha akamwambia, "Dada, nyamaza na kuomba usilie." "Niache nilie jamani. Angalia mwanangu jinsi alivyolegea. Yaani pumzi havuti tena, bali mwili wako umepoa na umekuwa baridi. Mwanangu, nilitamani uzungumze na mimi kabla ya kufa kwako. Najua fika umeondoka ukiwa na chuki sana kwa babako." Juma alisimama na kwenda kuuchukua mwili wa mtoto kifuani kwa Rehema, lakini Rehema alikatalia mwili huo usitoke pale. Ikabidi Juma aanze kumbembeleza Rehema. "Rehema shemeji yangu, naomba mwili wa mtoto tukauzike. Kumbuka sisi ni Waislamu na saizi ni saa 12:30 za jioni. Inabidi tuwai saa 1 jioni wakamswalie, kisha tumzike kwenye makaburi ya watoto msikiti wa pale pale Lemela." Rehema alikataa kabisa. "Hapana shemeji yangu, niachieni mwanangu, usiende kumzika eh? Kilio hiki jamani, kilio hiki jamani, siwezi kukizuia, sipendi kulimwaga chozi langu nikiwa hapa hospitali." Rehema alishindwa kuendelea kuzungumza. Alianza kupiga kelele za maumivu huku akilalamika ya kwamba, "Ai, mwenzenu mwanangu jamani, ni kweli leo umetangulia mwanangu. Machozi jamani, nitahifadhi wapi maumivu yangu?
Machozi yamenizidi hata kusema siwezi. Nabaki kugugumia. Ai, mwenzenu mwanangu leo ametangulia. Hatimaye Juma aliamua kutumia nguvu. Aliuvuta mwili wa Rabia na kuondoka nao. Rehema alianza kuita kwa sauti ya juu sana. Mamangu, ni kweli Rabia umeniacha, umeondoka peke yako mwanangu? Dunia dunia, sikia kilio changu Rabia mwanangu, njoo. Usikubali kuzikwa ukaniacha peke yako, njoo mwanangu, njoo nikukumbatie. Rehema sauti ilikuwa inamkwama kwama, alianza kunguruma tu mithili ya simba. Hatimaye alishindwa kuyavumilia maumivu hayo, alipoteza fahamu. Juma pamoja na mkewe ilibidi waubebe mwili ule wa Rabia na kuelekea nao katika msikiti mdogo uliokuwa pale Ilemela. Ilikuwa ni majira ya saa 1 kasoro za usiku. Watu wakiwa katika swala hiyo ya jioni waliuswalia mwili wa Rabia, kisha wakauzika katika makaburi ya watoto wadogo yaliyopo kando mwa msikiti huo. Baada ya mazishi kukamilika, Juma alipiga magoti pembeni mwa kaburi la Rabia. Machozi nayo yakampa ushirikiano kwa kuchuruzika bila kukoma. Juma aliyafumba macho yake kisha alianza kuzungumza. Hakika leo ndio mwisho safari ya mtoto huyu hapa duniani. Kaondoka yeye peke yake pamoja na maumivu yake. Rabia kafa akiwa na hasira sana dhidi ya baba yake. Na kusihi sana Rabia, msamehe baba yako. Nilimpigia simu juu ya kifo chako, lakini akanijibu ya kwamba acha afe mpuuzi huyo. Rabia, Rabia, Rabia. Kauli ya baba yako ilinifanya nilie kama mtoto aliyetekelezwa porini. Kwa niaba ya Isa rafiki yangu na kuomba msamehe. Juma alishikwa na hasira, alishindwa kuendelea kuzungumza kabisa. Akabaki ameang'ata meno yake asijue nini cha kufanya. Ndipo mke wake akamuinua Juma huku akimwambia, nakusihi sana mume wangu, amka twende nyumbani ukapumzike. Tumeshuhudia mtoto huyu akilala ndani ya kaburi huku akivishwa sanda kama vazi la kusafiria katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Haikutosha, bado kafukiwa na udongo mzito ambao umezima nuru ya Rabia. Namwonea huruma sana Rehema, mwanamke mwenzangu. Kalibeba tumbo miezi 9 akajifungua kwa uchungu, lakini dunia haikutaka kumwonea huruma kabisa, ikaamua iondoke na mwanaye mpendwa. Hatimaye Juma pamoja na mke wake waliondoka zao na kuelekea nyumbani. Majira ya saa 3 kamili za usiku walikuwa wamefika tayari maeneo ya Ilemela. Walitawaliwa na uchovu sana. Hakuna alitamani kuingiza chakula cha aina yoyote ile katika kinywa chake. Waliamini maumivu waliokuwa nayo ni chakula tosha. Waliamua jitupe kitandani kama mizigo, ndipo hapo usingizi ulipowachukua na kuwatuliza vyema katika kitanda. Kama ilivyo kawaida, dunia yazunguka ili tuweze kupata usiku na mchana. Kulipopambazuka, Rehema alijikuta bado yuko wodini akiwa amelazwa, lakini kila baada ya dakika 10 alikuwa akishtuka na kuanza kupiga kelele huku akiita jina la mwanae. Rabia, Rabia mwanangu, mbona urudi, uko wapi? Hayo ndiyo yaliyokuwa maisha mapya Rehema akiwa hospitalini hapo. Ilipofika majira ya saa 8 kamili za alasiri, Rehema aliruhusiwa kutoka hospitalini kwa sababu alikuwa akiendelea vizuri. Rehema akachukua simu yake mkononi, aliandika namba za mume wake na kuanza kumpigia kwa lengo la kuja kumfuata. Lakini simu ile iliita kwa sekunde 3 kisha ikakatwa. Rehema alitikisa kichwa chake kisha akajiuliza maswali ndani ya mtima wake. Kwa nini mume wake Isa anakata simu? Au kashapata mwanamke mwingine hivyo mimi sina nafasi tena katika maisha yake? Ama kweli dunia inazidi kuninyanyasa? Rehema akiwa bado katika hali ya mshangao, simu yake iliwakataa ikimaanisha ya kwamba kuna ujumbe mfupi wa maandishi umeingia. Rehema alipofungua akakuta ni ujumbe kutoka kwa mume wake ndio kamtumia. Basi alianza kusoma. Wewe malaya wa jiji la Mwanza, bado hujafa tu, unasubiri nini sasa? Si ulikuwa unampenda mwanao, kwa nini hukwenda kuzikwa naye? Mpumbavu mkubwa wewe, fata maisha yako, usinitafute mimi. Sina msaada tena kwako. Muone mfu wewe unayetembea.
Rehema alipomaliza kusoma ujumbe huo, mikono ilianza kumtetemeka. Simu ilidondoka chini. Mfuniko pamoja na betri vilitawanyika. Rehema huku machozi akiwa yanamdondoka akaiokota simu yake akaiwasha, kisha akampigia shemeji yake simu aje kumfuata. Wakati wakiwa wanazungumza, Rehema alielekezwa msikiti ambao mwanaye amepatwa kuzikwa. Rehema alichukua mizigo yake na kuelekea pale alipozikwa Rabia. Alitembea umbali mrefu sana na mimba yake ilikuwa kubwa sana. Alibakiza miezi miwili tu ajifungue. Hatimaye Rehema alikuwa amefika msikiti mdogo uliokuwa Ilemela. Akapokelewa na Ustadh Suleiman, kisha akamwonyesha kaburi la mwanaye. Rehema alibana pumzi zake akadondoka mazima mazima juu ya kaburi la mwanaye. Alianza kulia. Rabia, Rabia kipenzi changu, kumbe hapa ndipo ulipolala eh? Safari yako yote imeisha hapa mwanangu. Rabia, tabasamu lako zuri la kuvutia limefunikwa hapa. Ule mwili wako mzuri na mnene leo umekandamizwa na udongo. Rabia mwanangu, njoo basi nikunyonyeshe kwa mara ya mwisho. Nimebeba pampasi, amka nikufungie mwanangu. Nina mdori wako hapa ulioupenda, amka nikupe mwanangu. Mwanangu, umeniacha. Umeniachia historia ya kusikitisha sana katika maisha yangu. Umeniachia taswira ya sura yako mwanangu. Tuliteseka wote. Kwa nini umeshindwa kuvumilia ukaamua uondoke peke yako? Ah. Rehema alifungua mkoba wake akachukua kisu ambacho alikitumia hospitali kumenya matunda. Akachana blauzi yake kwa kutumia kisu hicho, huku akiwa analia, tumbo lake likabaki wazi. Akaanza kulalamika. Tazama sasa, nina mimba miezi 7. Sioni sababu ya kujifungua tena, mwanangu aje ateseke kama Rabia. Isa mume wangu, dunia inakuona ulionifanyia. Siko tayari kwenda leba tena kujifungua kwa uchungu, alafu wanangu wanakufa kwa mateso. Nakitumia kisu hiki kutoboa toboa tumbo langu mpaka nifariki nikiwa na mwanangu tumboni. Twende tukapumzike, japo nitakuwa nimekosea kwa Mungu, ila sina namna. Kwaherini ndugu zangu, acheni nitangulie, ipo siku tutaonana kwa mara nyingine tukiwa na furaha tele. Baada ya Rehema kuzungumza maneno hayo, alikiweka kisu katika tumbo lake kwa ajili ya kuanza kujichoma. Akiwa anakiweka kisu vizuri, ghafla alitokea Ustazi Suleiman, akamkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu, huku akimsihi sana, hapana dada, usifanye hivyo. Kila jambo lina mwisho wake hapa duniani. Piga moyo konde, majaribu uweze kuyashinda, na kuomba usilie Rehema, usilie Rehema, futa machozi, mkabidhi Mwenyezi Mungu maumivu yako, naye atakupumzisha vyema katika ubavu wake. Sawa dada Rehema, na kuomba usilie tena. Simama uvae blouse yako. Rehema alikataa kukiachia kile kisu. Alijitupa chini na kuanza kugalagala. Ustadhi Suleiman alipojaribu kumtuliza Rehema akazidi kuwa mkali, huku akiwa anasema, naomba uniache ustazi, wewe hujui ni maumivu kiasi gani yaliyouteka moyo wangu. Unasema ninyamaze? Siwezi kwa kweli ustazi. Kumbuka wewe unaishi kwa amani na familia yako, mmejawa na nyuso za furaha, lakini mimi nimekuwa kulia maisha yangu yote. Acha nijiue ustazi, naona sina faida katika ulimwengu huu. Acha nijiue, ulimwengu ulioamua kunitazama kinafiki. Niache ustazi. Ustadhi Suleiman alizidi kutumia maneno yaliyojawa na busara. Alifanikiwa kumtuliza hasira na maumivu aliyokuwa nayo Rehema. Aliomba kipande cha kanga, akamfunikia Rehema. Baada ya dakika kama 30 kupita, Juma alikuwa amefika pale msikitini. Alimkuta Ustazi Suleiman akiwa na Rehema. Juma alikodoa macho yake asiamini kile anachokiona. Alijaribu kujifinya akiamini ya kwamba yuko ndotoni, kumbe ilikuwa ni kweli anachokiona mbele ya macho yake. Alimwona Rehema akiwa na michirizi ya machozi katika mashavu yake, amejawa na vumbi karibia kila kona ya mwili wake. Alikuwa akivuta kamasi zake katika hali ya kukata tamaa. Juma alizidi kupiga hatua kuelekea alipokuwa amesimama Rehema. Alivyofika karibu, chozi lilimdondoka. Alipiga goti chini akaanza kuzungumza.
Siamini, twende Rehema. Acha dunia iendelee kukutesa. Niko pamoja nawe katika kipindi chote hiki cha maumivu yako. Nafsi yangu inasononeka sana. Mwili wangu unasisimka kila nikiafikiria maisha yako. Natamani dunia nzima ipaze sauti na irejeshe furaha yako iliyopotea kwa muda mrefu. Amini nakwambia Rehema, nyakati zako kutabasamu zimekaribia. Yaani muda si mrefu mvua ya baraka itanyesha na kutwaa juu yako. Itabaki kuwa simulizi tu katika maisha yako, kwa sababu hata shetani mwenyewe huwa anakuja kama mwizi. Dunia ni msiba na furaha, na kuna ugonjwa na afya njema. Hivyo nakuomba usilie Rehema, jikaze tuondoke. Rehema alisimama taratibu, aliyafuta machozi yake kwa aibu kubwa sana. Akajifunga vizuri kile kipande chake cha kanga, kwa sababu nusu ya sehemu ya tumbo lake lilikuwa wazi. Kisha akayainua juu macho yake, akatazama mbingu kwa jicho la huruma, huku akitikisa kichwa chake. Juma akiwa na Ustazi Suleiman walimshika mkono Rehema, wakaanza safari ya kwenda kituo cha mabasi Nyegezi kinachopatikana jijini Mwanza. Lengo la safari ilikuwa ni kwenda kumnunulia Rehema baadhi ya nguo aweze kustiri mwili wake pamoja na mtoto aliyopo ndani ya tumbo lake. Ilikuwa ni majira ya saa 10:30 za jioni ndipo Juma na wenzake walikuwa wamefika kwenye kituo hicho cha mabasi. Lakini wakati wote wakiwa njiani, Rehema alikuwa ameinamisha kichwa chake chini, aliyezama katika lindi zito la mawazo. Juma aliingia katika duka moja la kununua maji ya kunywa, akamwacha Rehema akiwa amesimama pembeni na Ustazi Suleiman. Kumbe Rehema kuna jambo alikuwa amepanga kulifanya wakati ule. Ustazi Suleiman alipoangalia pembeni tu, Rehema akapita nyuma yake akaingia ndani ya basi lililoandikwa Mwanza Coach linalotoka Mwanza kuelekea Musoma. Rehema akiwa ndani ya gari alifungua ile pochi yake akatoa shilingi 10,000 ambayo alipewa na shemeji yake, akaamua kulipa nauli. Rehema huwa na tabia ya kutapika akiwa safarini, hivyo akakaa kiti cha dirishani. Hatimaye Juma aliporejea anakuta yupo Ostazi pasipo Rehema. Juma ilibidi aulize, "Ah, vipi Ostazi Suleiman? Rehema kaenda wapi?" "Ah, mimi mwenyewe nashangaa kanitoroka vipi, kwa sababu nilikuwa nimesimama naye hapa." Juma alijawa na uoga wa ghafla, huku akinong'ona mwenyewe kwa sauti ya chini chini ya kwamba sasa maskini ya Mungu, huyu Rehema kaenda wapi wakati ana mimba kubwa kabisa? Saa yoyote ila anaweza kujifungua. Nazidi kukoswa na amani ya moyo. Sipendi kuona shemeji yangu akiwa analia. Sio shemeji tu, hata mwanamke yoyote, kwa sababu nawathamini sana kama mama zetu, shangazi zetu na hata dada zetu pia. Sijui kaenda wapi Rehema. Juma pamoja na Ustazi Suleiman walianza kukimbia huku na kule kumtafuta Rehema, ila hawakuweza kumwona. Gari ilipoanza kuondoka, Rehema alifungua kioo, alimpungia mkono Juma huku akisema, "Kwa heri ya kuonana shemeji yangu Juma. Nashukuru sana kwa ukarimu wako, ila sijui kama ipo siku tutaonana ukiwa hai tena. Msalimie sana Isa mume wangu, mwambie nampenda sana. Tutaonana naye kivingine katika sayari ya wafu." Rehema alivyomaliza kuzungumza maneno hayo, machozi yalianza kumdondoka. Aliamua afunge kioo cha gari. Juma alimwona Rehema akiwa anampungia mkono wa kwaheri akiwa ndani ya basi. Juma hakuamini kabisa. Alianza kutimua mbio kwa lengo la kwenda kusimamisha basi hilo lisiendelee na safari. Ila kwa bahati mbaya, akiwa anatokeza tu barabarani, kuna basi ilikuwa inapita kwa spidi kali sana, likamgonga Juma na kumburuza umbali wa mita 100. Juma kichwa kilipasuka vibaya sana, ubongo wote ulimwagika chini, miguu ikavunjika, akawa amefariki papo hapo. Ajali hiyo iliziba njia, gari zikashindwa kupita, ndipo basi alilopanda Rehema likarudi nyuma kutoa msaada, ila abiria walizuiliwa kushuka ndani ya basi. Rehema akafungua dirisha, alimwona Ustaz Suleiman akiwa analia. Alivyotazama pembeni, aliona kofia ya Juma ikiwa chini. Kukodoa macho vizuri, Rehema aliona mwili wa Juma ukizolewa kwa kutumia koleo na vipande vya nyama vilibaki katika barabara. Rehema alipiga kelele ghafla huku akiita, "Shemeji Juma, shemeji Juma, shemeji Juma, jamani, kwa nini?"
Rehema akawa anashuka ndani ya basi aende kumwona Juma, lakini alivyofika tu mlangoni, dereva akaondoa gari. Umati wa watu ulikusanyika kwa wingi katika eneo hilo la ajali. Wanawake walionekana wakiwa wameshika vichwa vyao kwa mshangao, wasiamini kile wanachokiona. Ila ghafla alitokea bibi mmoja na kuanza kulia huku akisema ya kwamba, jamani, japo huyu kijana sio ndugu yangu, sio mtoto wangu wala mjukuu wangu, lakini kifo chake kimeniumiza moyo wangu na kunifanya niamini dunia haijamtendea haki kabisa. Kifo gani hiki jamani? Nauliza, mbona mnipi jibu? Ni kifo gani hiki kilichomuua kuutawanya mwili wa kijana huyu? Yaani hafai hata kutazama mara mbili. Kweli leo nimeamini dunia sio kitu kabisa. Dunia kila mtu ataiacha kwa namna ya kitofauti kabisa. Dunia sawa na ua zuri lililopambwa kwa utamu. Bibi huyo alishindwa kuvumilia kuutazama mwili wa marehemu Juma. Akaamua achukue kipande chake cha kanga ambacho kilipambwa na viraka kila kona, akaufunika huku machozi yakiendelea kumbubujika. Baada ya dakika 30 kupita, askari polisi walifika katika eneo la tukio. Ilibidi waubebe mwili wa marehemu na kwenda kuweka ndani ya gari. Kisha safari ikaanza kuelekea kituo cha afya kilichopo Nyegezi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Nyumbani kwa marehemu Juma, sauti za huzuni zilitawala kila kona. Nyuso zilizopoteza furaha zilishamiri kwa wingi. Mke wa marehemu alikuwa katika hali mbaya sana. Alizidi kulia sauti ya juu huku akisema, mume wangu, umeniacha bado mapema sana. Umeniachia watoto, nitawalea na nani? Tuliishi kwa amani na upendo uliotukuka, lakini leo kifo kimeamua kututenganisha. Naziona nyakati za mateso zikija mbele yangu. Naona maumivu yasiyokoma yakienda kuikabili familia yangu. Mungu wangu, nashukuru kwa jambo hili, najua ni mapenzi yako. Umeamua kutimiza hilo kwa kumchukua mume wangu. Mke wa marehemu mdomo ulikuwa ni mzito, alishindwa kuendelea kuzungumza. Alijitupa chini, kikasikika kishindo kikubwa ambacho kiliwashtua wengi. Wanawake walimzunguka mke wa Juma na kuanza kumtuliza. Walijaribu kuyapunguza machungu yake, lakini haikuwa kazi rahisi kama walivyofikiria. Giza nalo lilianza kuingia, vijana wakaenda kuchimba kaburi bila kujali ya kwamba muda umekwenda. Viongozi wa dini nao walisisitiza kwamba lazima marehemu azikwe siku hiyo hiyo. Gari iliondoka pale nyumbani, ikaufuata mwili wa marehemu hospitali na kuupeleka nyumbani kwa ajili ya maandalizi machache, kisha wausindikize taratibu akiwa na sanda ing'ayo mithili ya theluji. Msikilizaji, je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia ni mimi ANKOJ_ pale Instagram.